Makandarasi wanaingia mikataba, hawasimamiwi, mikataba haiishi kwa wakati. Lakini pili, kazi inayofanyika haiendani na thamani ya fedha. Barabara inalimwa leo, baada ya wiki mbili tatu, mwezi mmoja, na mashimo yale yale. Kwa hiyo tunakuwa tunatumbukiza fedha kwenye miradi ambayo haina tija. Sasa naomba nielekeze, kila mradi wa barabara tunahitaji kuona unajengwa kwa ubora unaotakiwa, tunahitaji kuona thamani ya fedha na maeneo mengine yote ambayo makandarasi wamejenga barabara ndani ya muda wa matazamio barabara zimeharibika, ni lazima wazirudie kwa gharama zao wao wenyewe.
Ruduga Ilembula ilikuwa na milioni 16.72 ambayo ilikuwa katika matengenezo ya sehemu korofi na ilikuwa kilomita 3.34, lakini kutokana na umuhimu wa ile barabara tuliona tufanye marekebisho kidogo, tukawa tumeichonga yote ile barabara na tukaweka kuchimba mitaro kuanzia pale Iponda inapokutana pale Iponda kuja huku tukachonga kwa mashine.
Mtu anajikabidhi mwenyewe dawa zinatoka bohari kuu, anachukua mwenyewe, amenunua mwenyewe. Kwanza ameagiza mwenyewe dawa, amenunua mwenyewe, hajashirikisha wenzake, hakuna muhtasari. Dawa zile zinaingia bohari kuu, anajikabidhi mwenyewe. Anakwenda bohari ndogo, dirisha la dawa, anajikabidhi mwenyewe, anatuambia amempa mgonjwa. Tutajuaje zimekwenda kwa mgonjwa? Ukienda kila kituo dawa hazipo, hakuna maandishi yoyote. Tumekubaliana lazima tufanye mabadiliko ya haraka. Tunataka vituo vyetu viwe vina dawa, na natoa maelekezo. Jana tumekubaliana pale Imalinyi ufanyike ukaguzi wa dawa na fedha kwa miezi 6 iliyopita, tupate na bank statement zote. Na pale kituo cha afya cha Wanging'ombe kuna hali mbaya, naagiza mkurugenzi tufanye ukaguzi pale wa dawa kwa miezi 6 iliyopita, tuone nani alinunua dawa, zilikuja lini, kiasi gani, nani alikunywa zile dawa. Lakini tunahitaji pia ukaguzi wa fedha, mapato yetu, tupate bank statement za miezi 6, tuone utaratibu na mfumo wa ukusanyaji wa fedha pale ukoje. Ndugu zangu, tumeenda pale Malinyi, yani zahanati kubwa, kwa siku 2000 wanakusanya. Yaani buku 2 kwa siku.
Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu anatujali wananchi, anamsikiliza mwananchi wa chini hadi wa juu. Tuseme kimsingi Mungu amsaidie sana.
Ahadi ambayo tulishakuwa tunaahidiwa toka tunapoanza kujenga zahanati yetu hapo, nadhani ndoto zile zimeshatimia, hiyo milioni 50.
Na Mheshimiwa mbunge alipofika Dugange tukatoa kero yetu kwamba kuna sehemu ambazo tumefeli kiwango cha pesa. Tunashukuru ametusikiliza, ametupa milioni 50. Tunaahidi kwamba wana Mambegu tutazifanyia kazi kwa usahihi.